Habari mpenzi mtazamaji wa Kreal Online TV. Hii ni Crea Habari na mimi ni Esther Mandela. Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi ndugu Ali Bashiru Kikurwa amezindua ujenzi wa ukumbi wa CCM mkoa wa Pwani, uzinduzi uliofanyika katika ofisi za CCM mkoa wa Pwani, ambapo Dr. Bashiru alisema kuwa uzinduzi huo unalenga kuhamasisha wananchi na viongozi wa mkoa wa Pwani katika kutekeleza kwa vitendo mipango mikakati na ilani ya Chama cha Mapinduzi kupitia Rais wa Jamhuri ya Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli, na kuongeza kuwa utekelezaji huo uzingatiwe ili kunufaisha vizazi vyote. Tupate taarifa zaidi.
Lazima tuiwekee kumbukumbu, wanaochangia tuwatambue na tuwaandikie barua na hati za shukurani waweze kuzitunza ili waweze kuwaonyesha watoto wao na wajukuu zao walifanya nini katika maisha ya kisiasa ndani ya CCM. Na mimi napendekeza kwa kuanza na hili tuwe na hati mbili za shukurani. Ya kwanza iwe ya kitaifa, kwa sababu ni mimi nimezindua kitaifa hapa, na ya pili iwe ya kimkoa. Ya kimkoa iwe na saini ya mwenyekiti wa chama wa mkoa na mwenyekiti wa kamati ya mradi huu. Hati nzuri inayotambua mtu kwa jina bila kutaja alichochangia kiwango chake, maanake hiyo sio shida yetu sie. Sasa sijui umeweka marumaru, kwa hiyo tunakushukuru kwa marumaru. Hapana, sisi tutaweka maneno mazuri ya shukurani yanayodumu. Hati ya pili iwe ya kitaifa na iwe ya saini mbili, katibu mkuu wa CCM na mlezi wenu wa mkoa ambaye pia ni makamu wa rais. Na hiyo kazi na kuachia wewe katibu wa mkoa, kila mtu aliyechangia hapa kwa jina lake, sio cheo chake, kwa jina lake apewe hati na kuwepo na utaratibu wa kukabidhi hati hizo. Kama yuko Bagamoyo, zitapelekwa Bagamoyo na watu wa Bagamoyo watamkabidhi akiwa Bagamoyo. Wa Kisarawe hivyo hivyo, wa Mkuranga hivyo hivyo. Na nakala ya tatu fotokopi ibaki kwenye faili. Makao makuu nitafungua faili na mkoani nitafungua faili, ili mtu akija aweze kujua haya tunayoyaona akina nani waliyajenga.
Hafla hiyo pia ilihudhuriwa na viongozi mbalimbali wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Pwani, ikiwa ni pamoja na mbunge wa Kibaha Mheshimiwa Sylvester Koka, mbunge wa jimbo la Chalinze Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete, mkuu wa wilaya ya Kibaha Mheshimiwa Assumpta Mshama na mkuu wa wilaya ya Kisarawe Mheshimiwa Jokate Mwegelo. Huku mbunge wa Kibaha kupitia Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Sylvester Koka akitoa shukrani zake za dhati kwa serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa kujitokeza na kuunga mkono sera ya kuimarisha na kujenga majengo ya chama. Pia mbunge wa Chalinze Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete hakusita kuonyesha furaha yake kwa kusema amefurahishwa sana na ujio wa katibu mkuu katika kuunga mkono ilani ya Chama cha Mapinduzi ya kuhakikisha kuwa malengo ya chama hicho yanatimia. Tupate taarifa hiyo kwa undani.
Kwanza tumefarijika kwa kiasi kikubwa kwa sababu katibu mkuu wetu wa Chama cha Mapinduzi amekuja kuungana na sisi kuhakikisha kwamba tunatekeleza sera ya kuimarisha chama ikiwa ni pamoja na kujenga majengo ya chama.
Kwanza nimefurahi. Kilichonifurahisha zaidi ni kwamba amekuja katibu mkuu, na katibu mkuu kwa nafasi yake, maagizo aliyotoa, maelekezo aliyotoa kwetu sisi ni maagizo ya kazi, na kwa kweli hatuwezi kumwangusha katibu mkuu. Na sisi sasa, kwa mfano, kwa upande wa wabunge tumekwisha jipanga juu ya utaratibu gani tunatumia kwa ajili ya kusimamia utekelezaji wa zile ahadi zetu kwanza, Lakini pia utekelezaji wa kuhakikisha kwamba jambo hili ambalo tumelianzisha linakwenda kwisha na linakwisha katika hali ambayo kila mmoja wetu atakuwa amelifurahia, lakini pia yale malengo mazuri ambayo yamepangwa yanatimia.
Mwisho wa habari kutoka Kreal Online TV. Mimi ni Esther Mandela, asante na kwaheri kwa sasa.